Kadhalika. Kama wewe unachukuliaje hilo swala?
Yeah. Yeah, kwangu nachukulia ni blessing kama watu kuona kwamba katika watu wengi ambao wamefanya kazi ambao wanaaminika ni artist wazuri, kuona kwamba kweli wote wanafanya kazi nzuri, lakini wewe katika kipindi hiki umeweza kutisha zaidi, inakuwa ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu kwa kazi iliyofanyika mwaka jana ilikuwa ni kazi kubwa, na nikiona watu wanaweza kunipa feedback kama hiyo inanipa nguvu zaidi ya kuweza kufanya vizuri zaidi mwaka huu. Yeah.
Okay. Kwa ngoma zako zote ambazo umezitoa kwa mwaka jana, je, ni Lisa na Lisa ndo uliona kwamba unaamini na wewe pia kwamba ndo ngoma ambayo hata wao waliokupendekeza waliona ndo ngoma nzuri kuliko zile zingine?
Ah, no, nilipendekeza nyimbo ili kutokana na category ambazo zilikuwa zinatakiwa, nilipendekeza tracks mbili ambayo ni Lisa na Unaua Vibe.
Yeah.
Yeah, ambazo zote zilikuwa zimetoka mwaka jana, ambapo Unaua Vibe yenyewe ilikuwa kwenye best local collaboration na Lisa ndio ilikuwa inahusika kwenye hizo category nyingine. Yeah.
Ah, okay. Tunategemea leo hii kutoka na tuzo yetu.
Yeah, inshallah.
Okay.
Inshallah.
Kuna
Nani unahisi anakupa changamoto kwenye kipengele chako?
Sioni kama kuna changamoto kwa sababu mpaka wakati nilipokuwa na submit kwa ajili ya kila category, nilikuwa ninaingia kwenye kila category nikiona kabisa kwamba wimbo wangu unastahili kuwepo kwenye hii category kulingana na kila ambacho kipo kwenye wimbo wangu na kila ambacho wimbo wangu umebeba na impact ambayo ilikuwepo kwenye wimbo wangu, nilikuwa naona unastahili kuwepo kwenye hizo category. Yeah, ndio maana nikasubmit, so sina neno pia.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki kwenye tuzo kwa sababu ndo zimetoka kwa mwaka huu baada ya muda mrefu.
Yeah.
Kuna wale ambao ni wasanii wakubwa wamekataa tuzo. Kwa upande wako, ulifikiri kwamba tuzo zinakufaa mpaka ukaamua kunominate ama ulifikiri kwamba wale walichokifanya ni sahihi?
Yeah, kwa upande wangu niliona ni sahihi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimemiss hapa nchini kwa muda mrefu na tulihitaji sana kirudi. Kulikuwa kuna mijadala mingi ya tuzo inakuwaje inakuwaje, so ilikuwa ni kitu ambacho tumekisubiri kwa muda, so kilipokuja mimi nikaona kabisa ikiwa imenikuta niko katika nafasi ambayo ninaweza nikashiriki, maelekezo yaliyotolewa niweza kufuata na ikawa hivi ilivyo. So sijajua kwa upande wengine, watu wengine ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wao, lakini kwa upande wangu ndio iko hivyo.
Ukimwona msanii anasapoti tuzo za nje na sio tuzo za hapa nyumbani, una kipi cha kumwambia?
Yeah. Atakuwa nitasubiri kwanza nipe sababu ya yeye kwa nini anasupport za nje, alafu nitaambia kwa sababu labda kwa sababu ambazo atanipa hata mimi ningeweza kusupport. So nitasubiri kwanza nisikie sababu yake inayofanya asupport tuzo za nje. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Kama tunavyofahamu kwamba katika tasnia hii ya muziki, especially wasanii kama wasanii, tunao vijana katika maeneo yetu ambao pia wana vipaji kama hivi.
Yeah.
Wewe kama kijana ambao ni miongoni mwa watu waliotoka katika maeneo hayo, especially katika vyuo, unazungumzaje swala hili na unawaambia nini vijana wanaokutazama au wanaokusikiliza hivi sasa kuhusiana na tuzo hizi?
Yeah. Yeah. Ni tuzo ambazo zinaongeza thamani kwenye muziki wetu, as in zinaongeza changamoto pia na value. Unajua kwenye kunapokuwa kuna vitu kama hivi kunakuwa kuna value kwenye kile ambacho sisi tunakifanya. So ni kitu ambacho mtu yeyote yule ambaye anaweza kushiriki kama atakuwa amekidhi vigezo na atakuwa amefanya vizuri katika kipindi husika. So kama ijawa this time, maybe next time mtu yeyote yule anaweza kushiriki. Yeah.
Okay, asante. Lakini pia mtuambie wewe, swala hili la tuzo halikuwepo kwa muda kidogo, tunafahamu hilo. Wewe umelipokeaje na unalizungumziaje swala hili?
Yeah, nimelipokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho tulihitaji kiwepo na imefika wakati kimerudi. Yeah, so naweza kusema imekuwa ni wakati sahihi ambapo kimerudi. So tuzidi kuipa nguvu, tuzidi ku support movement ili izidi kuwa kubwa, na kama kuna changamoto ambazo zipo tuzidi kuendelea kuzifix, tuzidi kuwa bora zaidi.
Sawa, shukrani
Yeah.
Okay.
sana.
Mimi nakutakia kila la heri huko ndani, tutoke na tuzo yetu moja hivi au zote mbili.
Thanks a lot. Thanks a lot.
Haya.